Mtazamaji, tukiachana na hayo, wanafunzi watatu wa chuo kikuu cha JKUAT ambao walifikishwa mahakamani kwa wizi wa mabavu wakidaiwa kuwa sehemu ya genge ambalo limekuwa likiwapora watu kaunti za Kiambu na Nairobi wameachiliwa kwa dhamana. Wanafunzi hao ambao ni Richard Wankisa, Brian Kituku Mwania na Emmanuel Ochangu Nyangwecha waliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 300,000 pesa taslimu baada ya kufikishwa mbele ya hakimu mkuu Alice Macharia katika mahakama ya Thika. Walikuwa wamenaswa Jumamosi wakiwa na bunduki pamoja na risasi 18 kinyume cha sheria.
Family friends are fighting.
You're going to speak up?
Kwa sauti tafadhali.
Yes, Rich.
25th of April, Your Honor.
23 of?
25th, 25 of April.
Their case will proceed on the 1st of March in court number 1. You have a mention for the same date. Witness statements to issue. You may be released on a cash bail of 300,000 each or a bond of 1 million with a surety of a similar amount. You'll be availed in court on that date.